Hello, it's Amos. Yeah, nimemwita ex wangu hapa Ann. At least nione kama tunaweza rudiana. The reason for the breakup was religious issues plus job ilikuwa imeisha, so taking care of the family ilikuwa ngumu kidogo. Let's see how she'll take it.
Hi guys, I'm Anso. Yeah, so Amos ameniita hapa. He's my ex actually. I don't know why ameniita. Yeah, so tuli break up because he never took responsibility of our kid and also me. Yeah, so I don't think there's anything to talk about. Okay, umenitia nini hapa?
Si mtu hata huanza na salamu Ann.
Salamu chakula.
Salamu si chakula, lakini salamu ni ya Mungu.
Okay, talk.
Mambo.
Mm-hmm.
Uko poa?
As you can see.
I can see uko poa. At least umeongeza ongeza kilo, naona unaendelea vizuri.
Yeah, juu nakula vizuri na nalala mapema.
Oh, na mtoi ako aje?
You care?
Yeah, I care sahi, na care.
Mbona sahii una care? Kitambo hukuwa una care.
Unajua hiyo ni kitambo, kitambo ni vitu za past at least.
So don't ask anything about him.
Kuna changes. Sasa sio eti don't ask anything about him.
Changes gani?
Si ni mtoi wetu, si wako peke yako.
Sahii ni wangu peke yangu kwa sababu ulishindwa na responsibilities.
Sikushindwa, nililemewa kidogo na sikujikwaa tena sikuanguka.
Sahii ndio unaona like importance yetu.
Ni ya sahi at least nimeona na wahitaji juu kitu ilikuwa inafanyika ile time yenye ilifanya tukosane, naona sahi nimeimend.
You know you're still dumb and stupid.
Si dumb and stupid. Si kuna changes nakwambia, kuna change, uniulize hata kuna change gani?
Okay, talk. Umenitia nini hapa? Niko na kazi mob ya kufanya, so talk.
Sasa nilikuwa nasema unaona last time hata tukuweza pata kuongea vizuri, ukatoka tu ukaniachanisha hivyo. At least tunaweza sort issues, tuone kama tunaweza pata chance ingine tena.
There's nothing to sort. Hakuna kitu yoyote ya kusort.
Iko reason yako ya kutoka ilikuwa nini?
First of all, you never care. You never show concern.
I never cared.
Mtoi tulipatanga utakengi kujua anakulanga nini ama analala wapi na anavaa nini.
Unaona ukisema I never care, hiyo unaongelelea leo. I never cared by then. Sasa na care ndio maana nimekuita. Unaona?
So kama una care, enda utafute mademu wengine. Kuna mademu wengi huko nje.
Kuna mademu wengi lakini nakurudia juu wewe ndio uko na mtoto wangu na kuna kitu tunashare tena.
Sijui kwa nini unanirudia. Hakuna kitu tunashare.
Tunashare past.
Actually, mtoi atakuja kukutafuta akifikisha 18 years.
Akifikisha 18 atanitafuta aje huko nje?
Yeah, atakuja kukutafuta.
Na sasa utakuwa unamwambia babake ni nani?
Sasa sikuhitaji kwa life yangu.
Au nihitaji lakini
Ulinionyesha madharau enough. Ulikuwa unanichapa saa hizo niko na ball, sijui ulikuwa unataka kuonyeshana nini. Alafu unajifanya venye wewe ni mtu wa kanisa. Ukienda pale mbele una preach Yesu, lakini ukifika kwa nyumba una preach vitu zingine.
unaona ile ilikuwa mambo na kanisa ya kitambo, ilikuwa mambo na maisha ya kitambo, ilikuwa mambo na kazi ya kitambo, lakini saa hii kuna changes. Nimepata job mpya, hiyo kanisa yenye ilikuwa inani mislead at least naweza sema nimeacha.
I don't care.
So
Sitaki kujua kama ulichange kanisa ama unaendanga wapi ama unakanga nyumbani.
yani
Mimi sikutaki at all. Na hakuna kitu tunaongelea hapa.
huwezi sema umebadilika. Kuna vitu tunaweza ongelea, ndio maana nimekuita. Unaona time ile time ingine nilikwambia tuongee, ukaongea ongea tu peke yako ukaruka.
Hakuna kitu tunaweza ongelea.
Tena sasa nakuita tuongee, unataka kuongea peke yako uruke.
Yeah, 'cause hakuna kitu tunaongelelea, hakuna kitu mimi nataka kutoka kwako. Ile time yenye tulikuwa tunakuhitaji, huku show up, you never showed up at all.
I never showed up. Acha nikuulize, wewe unajua nini inaendelea sasa? Hivi? Unajua kuna pandemic.
So,
So job yetu ilisimama. Ningefanya aje? Surely, sincerely speaking, ulikuwa unaenda job, nilikuwa naenda job. Hutaki kunisaidia kutekeleza majukumu zote. Kila kitu unataka kuniachishia. Mtoto yako hapa, unataka anitegemee, wewe unitegemee, nyumba iko hapa inanitegemea, unitegemee, na kuambia tusaidiane, unaanza kurusharusha mkono na kutoka. Hapo unaona ulifanya vizuri.
let me ask you, hiyo time yenye hukukuwa na job, huwezi fanya kazi ingine?
Naweza fanya kazi ingine, ndio nimetafuta nimepata, ndio maana nakwambia sasa at least sasa tunaweza enda kwa nyumba tukae juu kuna job ingine yenye inaweza tusaidia.
No, no, wait. Kitambo ulikuwa unaniambia huwezi fanya kazi ingine. Like nilikuwa nakwambia toka enda uvurute hata kama ni mkokoteni, unakataa.
Sasa nikuulize, unajua
So ulikuwa unataka tukule nini? For one whole year hukukuwa unaenda job.
sahi tutakula, sahi tutakula, tuache kitambo.
Ulikuwa unataka tukule nini? Sitaki food zako. Sasa tunaweza jimanage. As you can see tuko properly well up, eh?
Sasa uko properly well up juu ulipata kazi ingine ama
Sasa niko na job poa, mtoto wangu anakanga vizuri na anavaa vizuri. Na sasa actually I don't think unaweza fika standards zenye tuko saizi.
si mtoto wako, sema mtoto wetu anavaa vizuri.
Uko too low, too cheap. Hebu angalia kwanza venye umevaa.
Sasa kitambo tukiwa na wewe nilikuwa navaa hivi, si hata uone improvement kidogo. Sasa hii nimevaa suti, nilikuwa navaga suti hizo siku.
Hakuna, staki. Oh boy, boy. Enda utafute wasee wenye wanavaanga suti, sawa?
Si hata uone changes.
Like you never cared.
Sasa I never cared, sijakataa, lakini sasa hii nitakea, niko na job ingine.
I don't think even hata sahi utakea.
Hata hujaniuliza nimepata job wapi sasa hii.
Sitaki kujua 'cause that's none of my business.
Na inalipa vizuri.
That's none of my business.
It's none of your business, sijakataa, lakini wewe ni business yangu.
Yeah.
Job yangu si business yako, lakini wewe ni business yangu.
Tuliacha kuwa business yako ile time yenye ulirusha mikono ukasema huwezi tusaidia.
Sikurusha mikono, sikurusha mikono ana.
Ulisema huwezi fanya kazi. What does that mean?
Haikukua hiyo time.
You know what? I'm fed up with you kabisa, like totally. Huku kuna provide at least nyumba poa.
Usiseme at least nyumba poa.
Yaani unaishi kwa madhi yako na ni nyumba ya mbao, for real, who does that?
Sasa ulikuwa unataka tuende tuishi wapi?
Ati
Na job ilisimama, wewe mwenyewe uliona job ilisimama. Ulikuwa una expect tuende tuishi wapi?
unajigamba ati uko na job like ya high standards, but place unaishi unachoka tu.
Sasa ilibidi hiyo time do ilikuwa kidogo, income ilikuwa chini, kila kitu ilikuwa chini. Sasa nakwambia vitu zimekuwa better off, naweza take care of you, naweza take care of mtoi nyinyi wote.
Haikukuwa chini, hakuna do ilikuwa, ulikuwa unachukua pesa unapeleka kwa church ati sadaka, ati 10%.
Na sasa naweza acha kutoa sadaka nikule? Si Mungu ndiye analisha watu pia?
Okay, huyo Mungu si ni amekupea hizo pesa.
Eh? Na huyo Mungu
Hauwezi lisha familia yako kwanza?
sasa naweza kosa kutoa 10% niwalishe kwanza?
Hata ukitoanga 10%, kwani unapeana zote? Ati unaenda kujenga mara kanisa, sijui unabuy viti.
Hapana, si kanisa ilikuwa inajengwa hiyo time, ningefanyaje? Ningekosa
Tungekula hizo viti za kanisa zenye ulikuwa unabuy.
Hapana, kulikuwa na harambee ndio nilitoa, na nilitoa yote kila siku, si ilikuwa mara moja.
Kwa nini wewe unajenga kanisa? Kanisa ni yako.
Nilipewa hiyo department ya ujenzi hiyo.
Ni yako, lakini alikwambia utoe pesa zako zote.
Kanisa ni ya Mungu, ni ya Mungu.
Kwani huyo pastor wenyu anakupreachianga unatoa pesa zako zote? Au fikiria hadi familia yako?
Si nawafikiria
Not unless mimi, wachana na hata familia yako. Mimi niweke kando, mtoto, your own blood. You don't want to care for.
sasa, ndio unaona, ndio maana nimekuita hapa, eh?
Lakini saizi venye umeona tuna survive vizuri na tunakaa poa, sasa umeanza kuregret, unajifanya umeregret, of which you're not regretting.
Siku regret, siku regret, eh? Ni ile tu nimerealize mtoto ni damu, sijakata, unaona? Na ndio maana nimeona haina haja ukae na mtoto huko peke yako na kaa huko peke yangu, yet tulikuwa kitu moja, eh?
Kitambo hatukuwa kitu moja. And hiyo ndio ilifanya nikuache. Kwa sababu
Uliniacha juu ulishindwa ku accept situation, unaona?
no.
Sikuwa na uwezo hiyo time, eh?
Ulikuwa na uwezo, ulikuwa unapeleka church. I'm sure hadi saa hizi hiyo church unaendanga unapelekanga bado sadaka, unajifanyanga hapa ni wewe unajenga.
Napeleka sadaka, sadaka siwezi kosa kupeleka, lakini sipeleki yote sahi.
Ah, boy, kwani unatakanga kuwa pastor?
Eh. Si kukuwa pastor. Unaona hata mtu akiwa pastor, mtu akiwa nini, bado kuna familia ambayo inategemea mtu na mtu hujua hiyo.
Ay, hapana, you yako ni excess. Mara unaniambia ati nisivaange longi juu wewe ni mzee wa kanisa, ati nisikuwe nikitembea na watu wengine. I mean, nani alisema kuvaa longi ni vibaya?
Sasa nilikukataza kutembea na nani?
Ule msichana alikuwa neighbor yetu.
Sasa wewe msichana ulikuwa unaweza iga tabia zake, sasa ungekuwa wapi? Kama singekukataza, tuseme ukweli.
Huyo msichana saizi ako na do. In fact, hayuko Kenya. Tuachane na yeye.
Hizo doa alitoa wapi?
Tuongee about sisi.
Hizo doa alitoa wapi?
Mimi sitaki kujua. Anyway, hiyo ni life yake.
Utaki kujua na ulikuwa unataka kutembea naye.
Tuongelee life yetu saizi, eh?
Tuongelee life yetu sasa, kumaanisha umekubali kurudiana, si ndio?
Sahi you have to move on with your life.
With our life. We have to move on with our life.
Dude, I'm saying move on with your own life. I don't want you.
Siwezi kuwa na my own life, sikia, eh?
My child doesn't want you. Hatukutaki totally.
Akikuja hapa atasema nitaki huyo mtoto.
Yeah, atasema hakutaki juu first of all, hakurecognize kama dad.
Wewe ndio anani recognize. Ni wewe ndio unampoison, utaki anijue, unamficha.
Hakurecognize. And I will continuously do that because you were never there.
Eh? Mpaka naenda kwa shule naulizia mtoto, naambiwa eti kuna restrictions, siwezi ongea na mtoto, mamake alisema strangers wasiongee naye.
Unaweza kumbuka time mtoto alikuwanga msick.
Nakumbuka.
Nilikwambia ukete, ukaniambia ndio yenye uko nayo unaenda kupeleka church. I mean,
Sikusema naenda kupeleka, nilikuwa nishapeleka. Nilikuwa nishapeleka. Eh?
hapana, this is too much. Mi hapana.
That was just a coincidence, ilipata kama nilishapeleka.
Damu yako, kanisa na damu yako, which is more important?
Nilikuwa nishapeleka. Na si Mungu ndiye anaponya basi.
Ati Mungu anaponya.
We hiyo pesa yako ulikuwa nayo kidogo, eh?
Mungu husaidia msee anajisaidia, my friend.
Hiyo pesa kidogo ungempeleka nayo hospitali, Mungu angeshindwa kumponya. Juu mimi nilikuwa nimetoa yangu kwa kanisa.
Ndio maana nakwambia wewe ni mjinga kabisa, like you're stupid.
Sasa mimi ni mjinga na nimekuita hapo umekuja.
You're not thinking.
Kwa hivyo wewe pia ni mjinga kwa kunisikiza, si ndio?
Hakuna kitu kaa hiyo. Like umenipata hapa. Actually I was having my own time and umenipata hapa.
And then
So we have nothing to talk about.
so tuongee. Nimekupata tu. Unajua shida yako inakuaga, wewe unakuaga juu. Eh? Kila time utaki kureason, utaki kuwa same level. Wewe uko juu, wewe umekosewa, wewe unaga makosa, wewe ni malaika.
Yeah, sitaki kureason na wewe kwa sababu even you never reasoned with me.
Eh?
Time yenye nilikuwa nakuhitaji most.
Hiyo time kulikuwa na issues zenye zilikuwa lazima zisolviwe. Job haikukua, kanisa ndio ilikuwa inajengwa, nikatoa do yenye ilikuwa hapo kidogo, nini ilikuwa hapo na hapo.
As if, oh, kanisa ni yako, tuanzie hapo. Unaenda kujenga kanisa kwako unaacha bila chakula.
Na sasa wewe unaweza kula kwako ukose kujenga kanisa?
Kanisa ndio, kwani ufikiri, kwani utumia akili yako?
Alafu utaombewa na nani? Nani atakuombea? Nani atakuombea?
Na vile uko na kichwa kubwa, kwani ufikiri?
Si ati sifikiri, nilikuwa nafikiria, lakini sema tu nilifikiria vibaya, unaona? Nilifikiria kanisa ni kubwa.
Hakuna kitu kaa hiyo.
Eh?
Hapana, hapana. Huku kuna fikiria like unaenda kutengeneza kanisa, umetuacha bila breakfast, at least kubuy at least majani ya 10 bob.
Sasa tufanye hivi. Sasa tufanye hivi. Eh? Tufanye hivi. Acha nikuulize, ngoja, tangu utoke umairudi hiyo estate tena?
Ha.
Eh? Umairudi huko?
Narudi kufanya?
So hebu uliza, pigia hao marafiki zako simu waulize hiyo kanisa kama ikumaliza kujengwa. Sasa hizi sishughuliki, walishamaliza. Mambo na kanisa sasa tulishamaliza.
Sa ulikuwa unajenga kanisa, tulale njaa.
Si kwa najenga, tulikuwa tunajenga, unaona?
Unatoa pesa zako nikaa wewe peke yako.
Si hata unaona kujenga hiyo baraka, hiyo kujenga hiyo kanisa si ilinibariki, sasa nimepata kazi nyingine.
Dude, you're foolish.
Sasa nimepata job.
Sasa hii unafanya job gani?
Sasa nafanya airport.
Kuosha.
Wewe jua tunafanya airport na ni kazi mzuri.
Okay. Then it's your good.
It's our good. Si sasa ile time nyingine shwali kwa maduka za watu hakukuwa na kitu.
No.
Sasa at least nimepata mahali nimeandikwa permanently.
At least hiyo kitu kidogo ungeonyesha at least unaweza kuimanage.
Sasa
Wewe na ujinga yako unachukua pesa zako unapeleka kwa kanisa.
na nikuulize before nipeleke kanisa yenye libaki kidogo yako, uliniconsult venye tulikuwa tutumie hiyo yako?
Ah ah, mimi siwezani. Mbona ni kuconsult?
Eh? Na wewe kwa nini ulikuwa una expect yangu ni kuconsult venye napeleka kwa kanisa?
We mwenyewe hautumii akili? Kwa sababu mimi ni bibi yako.
Na sasa kama wewe ni bibi, kwa nini yangu ulikuwa unataka tu discuss na yako tusidiscuss?
Nilikuwa na ball hiyo time. Kwa sababu that's your responsibility for heaven's sake.
Sijakataa ni responsibility, lakini kama haikuwa inatosha ningefanyaje? Ningeiba? Ama ulikuwa unataka nikuwe mwizi niende huko nichomwe?
Haikuwa inatosha ya kwako kwa nyumba, lakini kwa church ilikuwa inatosha, si ndio?
Nichomwe uende kwa masponsor, si ndio? Haikutosha. Nilichangia tu. Unajua hiyo ndio kitu hutaki kuelewa. Nilichanga tu kidogo kwa church. Si ati ni
Hiyo yenye ulikuwa unachanga tungekula.
sasa we yako ilikuwa inaenda wapi?
Hiyo yenye ulikuwa unachanga atungetumia kulipia mtoto bili ya hosi.
Yako ilikuwa yako ilikuwa inaenda wapi? OC ilikuwa mara moja. Usikuwe tu na argue na OC. OC ilikuwa mara moja. Mtoto alikuwa mgonjwa kila siku. Si alikuwa mgonjwa mara moja?
Hiyo time alikuwa mgonjwa na ilikuwa inahitajika do mob.
Na ndio nimekwambia
Wewe ungetumia hiyo do yenye ulikuwa nayo at least tulipe.
hiyo time ndio ilikosekana. Si hiyo time ndio jobs zilifungwa kwanza in the first place. Ningetoa wapi hiyo do?
But ulikuwa unafanya kazi hata ukiwa home ulikuwa unafanya kazi, ulikuwa unaitoa vibarua.
Sasa kazi, vibarua, pesa ya kibarua unaweza tibu nao mtu, ujenge nao kanisa, ulipe nao rent na bado mkule.
Kwani lazima ujenge hiyo kanisa? Is it a must?
Na si ndio sasa tulishamaliza.
Kwani unalazimishwa?
Unajua, nilikuwa nimepledge nitalipa, ilibidi nitoe.
Unalazimishwa?
Unaona?
Na kama unako niwe pesa yenyewe aelewi. Utaenda umwambie mimi sina, kwani ni lazima?
Ilikuwa project yenye ilikuwa ina run.
It's not a must.
Sawa, sahi tukianza kuishi nitamwambia sina.
Sitaki kuishi na wewe, sitaki kuishi, nisha move on na life yangu.
Tutaishi tu. Aya, niende niishi na nani? Niende niishi na nani?
Sijui, sitaki kujua. Ukitaka kuishi na manyani na makunguni, mimi sitaki kujua.
Na wewe unaenda kuishi na nani? Wewe unaenda kuishi na nani?
Mimi naishi na mtoto wangu.
Mtoto wetu.
Wangu.
Sasa huyo mtoto
Mark, read my wangu.
ni wetu. Mtoto hawezi kuwa wako peke yako sasa.
Mtoto wangu, sawa?
Mtoto ni wetu. Na tufanye hivi, wewe unaweza kataa kuja kuishi. Basi siwache mtoto akuje ishi na mimi.
Kichwa ni mzuri wewe.
Na sasa kama unajua,
Tangu lini ushaisikia mtoto anachua mzee? Nini nimekosa?
Na sasa nakwambia ukuje na yeye unakataa. Si basi akuje peke yake?
Kwa hivyo si mimi unataka mtoto.
Hapana, nawataka nyinyi wote.
Unataka mtoto, si umesema mimi nibaki nikupee mtoto.
Nikuulize, nani ako hapa? Nani nimeita hapa?
Sitaki kujua.
Si ni wewe nimeita, nimeita mtoto.
Umesema nikuletee mtoto muishi na yeye.
Sijaita mtoto, ni wewe ndio nimekuita, ni wewe ndio nataka mkuje tuishi tena pamoja.
Kwanza wewe hujui kenye unasema.
Unaona?
We unakuanga we complicated wewe sana.
Ile kitu iko, makosa ilifanyika.
Mtu mgumu.
Makosa ilifanyika. Mimi si mtu mgumu. Kitu hakuna mtu ataiba. Kama hakuna kitu mtu ni mgumu.
Ulikuwa nayo, ulikuwa nayo.
Na ilikuwa kidogo, si ndio?
Ulikuwa unapeleka kwa church hata hiyo kidogo. Afadhali ungechanga home.
Na sasa hiyo kidogo ningepeleka wapi?
Hiyo 5,000 ulikuwa unapeleka kwa church, tungefanyanga shopping na to survive.
Sasa ndio nakwambia, unaona hiyo 5,000 nilipeleka kwa church, ilifanya nikapata baraka, sasa nimepata kazi nyingine.
Baraka indeed. So wewe na hizo baraka zako zikusanye uende uishi nazo.
Sasa hii na sio baraka ni kazi nyingine, nitaishi na kazi bila nyinyi.
Ende uishi nayo. Hatukutaki.
Hapana, na mimi nawataka.
Hatukutaki. Like totally hatukutaki.
Mimi nawataka, nyinyi mimi nawataka.
Hatukutaki. Kwanza hii shati ulitoa wapi walai? Guy.
Hii kwanza hii unaona hii nilipewa huko. Huko kuna watu walikuja huko.
Sikia guy, to make matters worse, unapewa shati. Oh God.
Si uniulize hata nilipewa kwa nini?
Na unafanya kwa airport.
Niulize nilipewa kwa nini?
Sitaki kujua ulipewa kwa nini unapewa shati.
Sasa we unauliza swali nusu nusu, hutaki kujibiwa.
No, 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 sitaki.
Nilipewa hii shati kwa sababu nilifanya kazi mzuri sana huko.
Ya kuosha.
Hiyo nimekwambia kuna ni kazi, ni kazi.
Ya kuosha.
Wewe usijue ni kazi. Tutaenda huko siku. Kwanza unaona tukisharudiana tutaenda huko.
Twende tukiwa kama nani?
Sasa wewe umewahi kanyaga airport, tuanzie hapo. Ukifanya nini?
Si nikienda kutembea.
Ukienda wapi? Sasa sasa hii tutakuwa tunaenda huko kama kila siku.
Sijisikii.
Na mtoto si anatamani kuenda.
Sitaki.
Sasa unaona wewe huwezi taka, lakini tufanye hivi na mtoto.
Sikutaki. Hatukutaki wote.
Sasa
Kwanza hakujui.
kwa nini anijue?
Kwa sababu sitaimwambia.
Atakuja kukutafuta akifikisha miaka 18.
Miaka 18 sasa atatafuta nani kama utaimwambia mimi ni nani?
Ataniuliza, nitamjibu.
Sasa unangojea afike 18.
Nitamwambia ni msee hapo very lazy, hakuwahi taka kufanya kazi na hakuwahi taka kunishughulikia.
Unaona? Sasa hiyo time unajua nyinyi ndio watu wenye mnangoja mtu akufe, mnakuja hapo hivyo kusema oh, niko na mtoto wake, niko na mtoto.
Wacha nikwambie.
Sasa hii nakwambia mkuje na mtoto unakataa.
Let me tell you the truth.
Unangoja kusikia nimeomoka, niko na pesa huko, oh, niko na mtoto wake, niko na mtoto wake.
No, let me tell you the truth. Let me tell you the truth, eh?
Ehe.
Mimi hata ukakufa nakuja nakula githeri. Kai, nakuja githeri vibaya sana.
Nani amekwambia kutapikwa githeri? Nani amekwambia kutapikwa?
Kwa sababu I'll be happy, kwa sababu we ni stress kwa society na kwa kila mtu.
Nani amekwambia kutapikwa githeri? Tuanzie hapo. Shida yako ni moja, eh?
We ni burden kabisa.
Shida yako ni wewe una dwell in the past, eh? Hauwagi na kitu iko hapa, hauwagi na kitu inaonekana.
Yeah, that past, it made me suffer. Ilifanya ni suffer sana.
Sasa wewe umaisikia mtu mwenye ako na successful story mwenye hakusuffer? Si uende upige watu sasa story yako uone kama
Hapana, I don't have to compare myself with others. And that's why hiyo past inaletanga lesson.
no, lazima upitie machungu, eh? Sasa kubali, eh?
That's why I learned my lesson. Na siwezi fanya ujinga kukurudia tena because I know you haven't changed.
Tufanye hivi, eh?
Sasa unajifanya umechange and nothing has changed.
I have changed. I have changed. I have changed. Eh? Ni nini nakuonyesha sija change?
Kila kitu venye unavaa unakaa tu hiyo church yenyu venye mlikuwa mnavaa.
Kila kitu kuanzia. Sasa mtu hawezi vaa videcent, mtu hawezi vaa masuti huku nje aonekane ako na pesa.
Hakuna hiyo church yenyu ilikuwanga inakuinfluence, unafanya vitu zingine hazi make sense, unakaa kama mse afikiri vizuri.
Eh? Sasa si ndio nakwambia kitu ilifanya ni influence ilikuwa hiyo mambo na ujenzi na nini, unaona? Hiyo ilishaisha. Nini ingine hiyo church itanipea? Sina cheo ingine kwa hiyo church sasa hii. Nitafanya nini?
So ulijenga kanisa, ulijenga kanisa
Tulijenga unajua kanisa hujengwa na familia, tulijenga kanisa.
mkiwa na nani?
Si familia yangu.
Familia yako ni nani?
Mimi na wewe.
Kichwa chako ni mzuri?
Eh.
We, mimi sikukuwa hapo.
Sasa wewe wacha nikuulize, eh?
I never took part in that.
Wacha nikuulize, haukuwahi nunua chakula kwa nyumba?
Ulijenga kanisa na pesa zangu.
Ulinunua na pesa zako?
Nilikuwa najisacrifice, naenda kufulia wamama nguo, saa hizo niko na ball na hutaki kujua kwenye nimetoa hizo pesa.
Kwa sababu pesa yangu ilikuwa imeenda kwa kanisa. Sasa tufanye hivi, eh?
Wewe unakuja ati unaingia sitting room, unaitisha food ati alafu ukimaliza kula unaenda bedroom, unaenda kuomba, alafu ukimaliza kuomba asubuhi unaamkia church. Hiyo ndio ilikuwa shughuli zako.
Amen.
Hautaki kujua bibi yako alitoa wapi pesa na saa hizo ako na mimba, ameenda kufanya vibarua huko nje, but hutaki kujua.
Sasa unaona, eh? Unaona kwa hiyo kanisa yetu, eh? Unaongea kama wamama hiyo kanisa sasa, na unasema upendi hiyo kanisa. Wamama hiyo kanisa ndio wanakuwaga hivyo. Wanaongea, wanaongea, wanangoja tu kumaliza. Na wakishamaliza waulize kitu wamesema hawajui. Umesema nini? Hujajisikia.
Really dude?
Hujajisikia.
Really?
Unaona? Wewe tufanye hivi. Hmm? Sijakuitia hapa kuargue, sijakuitia hapa tupigane, sijakuita hapa tuangalie kitu tulifanya jana. Si tu focus juu ya kesho sasa. Hmm? Juu si kesho yetu.
Kesho gani? Hakuna kesho yangu mimi na wewe. Hakuna, iliisha. One year ago iliisha.
Iliisha one year ago, lakini sasa nakwambia aje kama iliisha one year ago, kwa nini unaongea na mimi?
Ni umenipata hapa.
Nimekupata hapa sasa, tuongee badala ya kupiga kelele juu ya one year ago, uone kuna changes na uone at least tunaweza songa mbele.
There's nothing to talk about. Dude, I'm telling you there's nothing to talk about.
There are quite a number of things that we can talk about.
No.
Eh?
No, I don't want you. Whether you've changed, whether you've not, I don't care.
No.
Because I'm already over you.
Okay, basi sasa, eh? Ni sawa.
I'm over you and I don't want you back in my life.
Ni sawa. Unaishi wapi siku hizi?
Unataka kujua ndio ufanye?
Sikujua tu.
Ndio nini?
Nataka tu kujua. Eh?
Hapana, sikwambii.
Sawa, kama sasa yani in short hujui mahali unaishi. Jua unaishi tu kila mahali siku hizi.
Unataka kujua ndio?
Najua story yako, eh? Siku hizi unaishi tu kila mahali.
It's okay, hata nikiishi kila mahali.
Kila mahali tu.
Hiyo ni shida yako. Is that your prayer problem?
Si ni shida yangu juu ulikuwa wangu. Hiyo lazima ikuwe shida yangu. Ulikuwa wangu. Sasa hii wewe ni wa kijiji tu, wewe kazi ni kutembea tu, ni kutembea tu.
Nilikuwa, hebu shika hiyo statement. Nilikuwa wako, nilikuwa wako, but sahi mi si wako.
Ehe. Sasa hii wewe si wangu, sasa hii wewe ni wa nani?
Mwingine.
Sasa wewe mwingine ulimwambia kunihusu?
Mwingine mwenye anapenda mtoto hata kama si damu yake, anampenda, anamtreat poa, ana cater for his needs, analipanga hadi bills za hosi.
Unaona unajisikia? Hmm? Ona, unajisikia? Ulienda shule?
Yeah, totally. Yeah.
Ulisikia kwa shule ukiambiwa damu ni mzito kuliko maji?
I don't care. I don't care. But yeye ana treat mzuri kuliko wewe venye ulikuwa unamtreat.
Huo mtoto ni damu yangu, sawa?
Sijakataa ni damu yako, and that's why nakwambia akifikisha ile age anaelewa the kind of situation you have now.
Na sasa, eh? Na sasa tufanye hivi. Akishakuwa mtu mkubwa, si ndio?
Yeah, atakuja kukutafuta.
Mtu mkubwa 18 years, 18 years anitafute.
Yeah, atakuja kukutafuta.
Ananitafutia nini 18 years? Kwa nini asinitafute sahi?
Haizi kutafuta saizi. Saizi mimi niko na right.
Kwa nini? Ananyonya?
Eh.
Mtoto ananyonya?
Si ndio?
Class 1 ananyonya?
Eh.
Wewe uko na mchezo wewe.
He's my child. I can do anything. Anaweza nyonya hata akiwa na miaka 5.
Na sahi huo mtoto anyonyi. Kwa hivyo fanya hivi, eh?
No, ananyonya.
Wacha mtoto basi niongee na yeye. Njia rahisi.
Umwambie nini?
Si tunapiga tu stori za mzazi na mtoto.
Hakuna kitu ya kuongea hapo. Nimekwambia mtoto utamuona akifikisha 18. That is kama atataka Kukutafuta.
So unataka uende kwanza uminfluence, uminfluence, umpoison.
Kabisa, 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 ushasema, ushasema.
Ndio umwambie akifika 18 sasa usitafute ule mtu, lakini enda tafuta ule mtu umwambie alikuwa mbaya, si ndio?
Kabisa. We ni mbaya.
Juu sahi nakwambia nimechange, sahi nakwambia vitu ni mzuri, una insist mimi ni mbaya.
We ni mbaya. Kuna hakuna mambo na kuchange, hakuna mambo unaweza niambia.
Hebu niprove ubaya yangu unaona wapi? Niprove mimi ni mbaya.
'Cause you still thinking kama kitambo, kuniuliza kama nimesoma. You yourself, you know nimesoma hata kukuliko.
Sasa
Like unauliza swali yenye hata it makes sense.
umesoma? Hapana, unajua umesoma lakini masomo ya kitabu haisaidii saa ingine. Juu wewe umesoma, unaleta vitu za kitabu hapa.
Yeah, okay. You know too much.
Wewe unaleta vitabu.
I can see
Eh? Kwa nini unaleta vitabu? Toa vitabu. Sasa masomo ya maisha umesoma mpaka wapi?
a lot. Actually, you've taught me a lot.
Mimi unaona sasa tukiwa na wewe, wewe ulikuwa shule sasa. Eh? Nakwambia nilisoma vitu mingi. Mpaka hiyo time venye nakwambia toka toka, nakuja nakuita unarudi, toka nakupiga, unavumilia nini unaona?
Oh God, I even regret kwa nini nilikumeet.
Sasa hizo zote unaona, hizo zote zilikuwa lesson.
Walai. Nini niliona kwako?
Eh? Hizo zote zilikuwa lesson.
Like nini niliona kwako totally?
Sasa hivi unaona nimeenda huko nje nimeona vitu zingine. Ndio maana nimeamua kurudiana na wewe. Juu wewe at least kuna venye ulikuwa unavumilia bana.
Yeah, but sasa mimi sikutaki kwa sababu ulinionyesha mimi ni useless.
Hapana, itabidi tu. Eh? Nilikuonyesha hiyo time.
Ulinionyesha mimi ni useless.
Sasa hii at least kuna
Mbona sasa unanifanya nikiwe na value? 'Cause uliniona past I was useless.
sasa hii uko na value juu, eh? Hapana, tunaweza work out sasa hii.
There's nothing to work out. Actually, there's nothing.
No, tufanye hivi, eh?
Kabisa. Kabisa.
Tufanye hivi, unaona? Tufanye hivi, eh? Watu ni kuelewana na kusaidiana, unacheki. Mimi sijakuita hapa tupigane, tupige nduru nini, eh? Wewe piga tu hesabu yako. Unaweza nipigia simu, unaweza nitafuta, unaweza fanya nini, unajua venye tunaweza ongea, eh? Tuongee tu, sikia tu, eh? Tuongee tu, tuelewane kama familia. Mambo vitu tunaweza rudiana, vitu zinaweza work out.
Dude, hakuna kitu ya kurudiana hapo. Sijui auelewi naongea Kiswahili, auelewi?
Sawa, sawa, tusirudiane, lakini tutaitwa familia.
Ah ah, sitaki kuitanishwa na wewe.
Tutaitwa tu familia. Juu sasa unajua, eh?
Wewe enda ujiite mzee wa kanisa, ukitaka kuwa elder, ukitaka kuwa pope, ukitaka kuwa, sitaki kujua kenye utataka.
Nimekwambia mambo na unajua Mungu anaweza kukupunish sana wewe.
I don't care. Huyo Mungu anaona venye ulinitesanga hiyo time ukijifanyanga ni kanisa, unajifanya ati unaenda kuomba huyo Mungu, yeye ni anakupunish.
Sasa tufanye aje? Tufanye aje? Huwezi nisikia, si ndio?
That's why unapitia saa hizi.
Huwezi nisikia, si ndio?
Sitaki kukusikia.
Sawa basi, na sasa si tuamue tu tuseme mtoto naye tutakuwa tunaongea naye.
Hakuna kuongea na yeye.
Njia rahisi, unajua, eh?
Like totally hakuna kuongea na yeye. We are over each other.
Sasa
You have to get over me na mtoi. Akikuhitaji ile time atakuhitaji, but I doubt atakuhitaji.
time yenye utakuwa umesota, si ndio?
No, mi siwezi sota actually. Right now I have a permanent job. I can't, siwezi vutwa, like totally siwezi vutwa.
Hata pia mimi, si pia mimi nimekwambia niko na permanent. Na pia mimi si nimeandikwa permanent.
Niko na businesses all over.
Sasa tufanye hivi, tufanye hivi, eh?
Sahii hauwezi fika ligi yangu.
Njia rahisi, wewe tufanye tu hivi, eh?
Sahii unacheza low sana, unaona? God ameni bless. Huyo God mwenye unasemanga ulikuwa una ameni bless.
Sijui nilimuomba. Sijui nilimuomba.
Kai Jesus. Wewe hata maombi yako I doubt ilikuwa inapita kwa ceiling.
Na wewe ulikuwa unaombaga? Si ni mimi nilikuwa naombaga ukablessiwa.
Unajuaje?
Sasa tufanye hivi, kama huwezi nisikia, eh?
Maombi si lazima kila mtu ajue.
Kama huwezi nisikia, toka uende.
Mimi usiniambie stories za mtoto tafadhali.
Hapana, toka uende. Kama huwezi nisikia, toka uende. Lakini mimi nitaenda kwa shule yao, niende kwa children's rights, nione venye naweza ongea naye.
Okay. We'll see nani atapata.
Juu sasa nataka to reason na hutaki to reason.
Wow, you amaze me. Nani atapata legal rights? Yeah?
Hiyo sasa hatuwezi jua. Bora access, bora access. Mimi sitaki kuishi na yeye, bora access tu.
Ah, hakuna access unapata kwa sababu we mwenyewe ulideny hizo possibility chances zote zote.
Mimi nitaongea na yeye. Uko na evidence gani? Uko na evidence gani nilideny? Eh?
Juu ulimkataa akiwa kwa tumbo, kwa tumbo ulikataa responsibility.
Nilimkataa, uko sure? Uko sure nilimkataa? Ni wewe nilikataa, sikukataa mtoto.
Kama ni mimi ulikataa, mbona unakuja kunibeg?
Sasa juu mimi naongea na mtoto sasa. Si wewe umekataa kunisikiza?
You're dumb. I'm not a child. I'm not your child.
Mimi naongelea mtoto, unaona?
Mi na wewe, we are not nowhere in any way related. Sina damu yako at all.
Sawa, tufanye hivi. Lakini mtoto ako na damu yangu, eh?
So, sijui kwa nini unakuja hapa kuniambia like,
Sawa, kama hutaki kunisikia toka uende.
okay, but listen. Mimi sitaki kukuona anywhere,
Close to our child. Si ndio?
anywhere near me or my child, okay?
Close. Nia you ni zao umekataa, lakini mtoto sasa sio your child, ni our child.
No, it's mine. 'Cause ulikata your responsibility totally.
Sikukataa, ni wewe ulitoroka hata.
You know, kuna time actually nilipatana na madhe yako. Yeah, and he told me ulikuwa umejaribu kuoana.
Sasa unaona kwa nini unanifuatilia?
Demulioa. Oh my God.
Kwa nini unafuatilia maisha yangu na tuliachana?
Oh my God. Actually sikufuatilia.
Hiyo ni kufuatilia.
Your mom told me.
Eh?
Aliniambia
Juu ulimuuliza, unaona? Eh?
ati unaoa Nduta of all the people, Demadi Ogangi.
Hapa.
Oh my God, unamcompare na mimi.
Sasa wewe si kumcompare, si kumcompare.
Jeez. Jeez. I bet you're dirty there.
Saa hiyo lazima nilikuwa nifuliwe, lazima nilikuwa nipikiwe, ningefanyaje?
Oh my God. Whether you're so disgusting. Nduta of all the people.
Hadi ilikuwanga na machawa kwa kichwa.
Kama alikuwa na macha, si ukuje, hebu kuja uone hiyo nyumba venye sasa ameunda. Kuja uone venye aliunda.
See your life.
Kuja uone venye alitengeneza nyumba.
So you're dating hadi saizi?
Siwezi sema hivyo. Ndio maana nilikuja kutafuta juu hata yeye pia alienda.
So go to that. Hadi hiyo jina yake, oh my God.
Alienda.
Nduta, enda umzalishe mpate mtoto na yeye actually. You know the name, jina tu yenyewe it inafanya ni feel kupuke actually.
Oh, Jujuna ni wako? Sawa.
Cause that day, sasa hata wewe ni mchafu by the way.
Wewe
Unaoganga?
sasa tufanye hivi. Juu wewe umekataa kuongea, mambo ni tu kufuatilia maisha yangu na Nduta, acha basi ikae.
Okay, mi sikutaki.
Lakini tutakuwa tunaongea.
Hatuongei na wewe totally.
Hapana, usiseme unitaki. We just go.
Hatuongei na mimi, usihai kuja kunitafuta tena hapa.
Eh? Enda ufikirie tu.
Usihai kuja kunitafute.
We enda fikiria.
Sitaki kufikiria anything.
Enda tu ufikirie. Eh?
Ebu live your life, dude. Wow, Amos, he's still the same person actually. So there's nothing, as I said earlier, there's nothing. We can't patch up things. Yeah, he's still the same, still religious, and I'm just so done with him.
As you can see, mambo ijaenda venye nilikuwa nimepanga. Ann is still Ann, just the same old Ann. She's very tough, very hard, but at least she'll come to change her mind one day. I know her, I know she'll change. I'm just waiting for a call from her.